Anyway, karibuni tena katika channel yangu kwa namba ni wageni. Tafadhali msijali ni kitambo lakini tuko pamoja. Leo tunaongelea kuhusu squat. Nimetuma video hapo ambayo ni short, lakini nataka ni explain zaidi mahali ambapo pengine inaweza kuwa wengine hawataelewa. Yeah, nilikuwa natafuta speaker lakini sikuipata. Anyway, nikasema tunaongelea kuhusu squat. Squatting wakati ule ambao unafanya tendo la ndoa na mpenzi wako, ama pengine wakati ule ambao mnakutana katika hali ya tendo la ndoa wewe na mpenzi wako. Nilisema darasa langu hili ni jamvi la mapenzi la wamama, la watu wazima na kina baba, watu ambao wamepita miaka 18, wako hapo miaka 18 kuenda mbele. Kwa hivyo hii si chaneli ya watoto wadogo. Kama uko hapo mtoto mdogo, wewe pita mbele ukienda ukisonganga ukienda kuangalia katuni. Hii ni ya watu wazima ambao wana akili zao, ambao wanataka kusaidiwa katika hali ya ndoa ama hali ya mapenzi ama hali mahali ambapo hamjui ama haujui, lakini unataka kuongeza kitu kidogo zaidi hapo. Tunasema ni kusquat. Squat si kukojoa. Kuna tofauti ya kukojoa, kusquat na kufika kileleni. Tumeelewana watu wangu? So hizo vitu tatu na zinakuja na wakati wake tofauti. Tumeelewana? Zinakuja na wakati wake tofauti ambao wewe kama mwanamke utaifeel, lakini mwanaume ndiye atakayekufikisha pale mahali mpaka uweze kufanya nini, uweze pale mahali pa kuwa unaweza kusquat. Na mwanaume ni mwanaume gani? Mwanaume mwenye ambao anajua romance, anajua kufanya hali ya tendo ili wewe mwanamke uweze kuridhika. Tumesema kuna wanaume wengine wale ambao huwa ni wavivu. Wanaume ambao ni wavivu, yani wao wako tu ni wavivu tayari, walizaliwa ni wavivu katika hali ya tendo la ndoa ama hali ya kitandani. Yeye akitoka kazi ama akitoka shughuli zake, atakapokuwa yukutaka wewe kama mwanamke, yeye anakuja na wakulala na kuenda na kuendanga, bora ashamwaga na stori zinaisha. Tumesema hiyo chapter tumetoka. Tunataka kuongeza mahaba ndani ya tendo la ndoa. Tunataka kuongeza shamra shamra katika hali ya tendo la ndoa. Na hizi hali za tendo la ndoa ama hizi shamra shamra hatuwezi kuzifanya kama mimi mwenyewe peke yangu ama wewe peke yako. Ni lazima tuwe sisi wawili tuna communicate. Mwanamke, ukiwa unataka ile utamu ama ile starehe ya kuweza kufikishwa pale kwa kusquat ama kufika pale mahali ambapo ni kufanya.